Angalia Al Kheri Online TV.
Kama nilivyotambulishwa kuwa ndio shekhe wa kata ya Zinga, lakini kwenye baraza hii kuna mabosi wangu, wazee wangu, mashehe zangu, viongozi wangu. Nikizungumza hilo, nikimwona mzee wangu, mlezi wetu, mjumbe baraza la ulama taifa, mzee wetu Shekhe Ngeruko, karibu sana katika kata ya Zinga baba. Ukaribie sana kwenye kata yetu. Kata iko salama, iko vizuri. Tunaamini ujio wako tumefarijika, lakini pia tunatamani pia umfikishie salamu kiongozi wetu, baba yetu Ad-Doktor, mzee wetu Sheikh Abubakar bin Zubeiri bin Ali Wambwana, kwa kazi kubwa ambayo anaifanya, na sisi tunayemsaidia kazi huko kwenye kata, tuko pamoja naye. Lakini pia nikizungumza hilo mbele ya kiongozi wangu, kaka yangu, mshauri wa Mheshimiwa Mufti Sheikh Omar Alhaji Sheikh Omar bin Sheikh Yahya, na yeye amefika ndani ya kata hii ya Zinga. Kiongozi wetu huyu, tuko ndani ya Bagamoyo hii, na yeye leo amefika. Karibu sana kaka yangu, Zinga iko salama, ukaribie ndani ya jambo hili adhimu. Lakini pia nikiwa na ndugu yangu, kaka yangu Sheikh Kipozeo, wiki chache ambazo zimepita tulikuwa pamoja katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo Allah ametukutanisha tena hapa. Nikukaribishe sana kaka yangu, karibie sana kiongozi shekhe wetu, kipenzi chetu, tumefurahi sana kukuona, na mimi nikiwakilisha katika kata hii, baraza la kata yote tunawakaribisha sana. Lakini pia mwenye jambo hili ambalo amesababisha leo tukutane hapa, tuhudhurie hapa, kaka yangu, ndugu yetu huyu Sheikh Salim Natepe, karibu sana kaka. Wallahi Allah akulipe kheri. Umeonyesha sharafu kubwa sana kwetu, umeonyesha mapenzi makubwa sana kwetu. Jambo hili umelileta Zinga kwa Alhaji Darweshi, ni ndugu yetu, tuko naye vizuri. Kama kiongozi aliyopita hapa, katibu wa baraza la ulama, ametueleza kwamba tuwe naye Alhaji huyu, tufanye naye kazi vizuri. Lakini haya ni matunda ya kuonyesha kwamba Alhaji Darweshi Dume tuko naye vizuri. Na mimi niseme Alhaji anaonyesha mapenzi na heshima na baraza kwenye viongozi wake. Sisi anatambua huyu ni kiongozi wangu, lazima nimheshimu. Na hata jambo hili lilipokuwa limefika, alinifuata na akaniambia, shekhe, kuna jambo linatakiwa lifanyike katika mji wangu pale, basi shekhe ukaribie. Lakini mimi nikasema kubwa zaidi nikupongeze kaka kwa hili ambalo umelileta kwenye kata yetu, na haya ni mapenzi, na Mwenyezi Mungu akulipe kheri. Na tutazidi kukuombea dua ili Mwenyezi Mungu azidi kukupa taufiki zaidi na kukufungulia. Dua kubwa imepita hapa na katibu wetu na kiongozi wetu, lakini nasi kama wana kijiji, wana kata hii ya Zinga, tutaendelea kukuombea. Haya ni mapenzi makubwa. Lakini pia haya yote ambayo tunayafanya hapa, ndugu yetu Bwana Salim Natepe, kukuhakikishia bado Zinga ipo katika utawala mzuri wa kiamani. Bado tunaendeleza umoja na mshikamano na kuidumisha amani ya kata yetu na nchi yetu. Haya yote tunayafanya hayawezi kwenda kama hatuna amani. Amani ndio msingi na ndiyo kitu kikubwa ambacho sisi viongozi wa dini tunasimama kushirikiana na viongozi wetu wa kiserikali kuidumisha amani ya nchi yetu. Kwa hiyo juu ya hili tunasimama pamoja kuhakikisha kwamba tunawasomesha vijana wetu. Hawa vijana leo kiongozi wetu unawaona ndio vijana tunawatarajia waje kuwa viongozi wetu baadaye, kwa sababu siku zote tunaambiwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha mata ibn adam inqata amaluhu illa min thalath, sadaqatun jariya au ilmun yutafa'u bi au waladun salih yad'u lahu. Mtoto mwema anapatikana kwa kumtengeneza vizuri kimaadili, kiakhlaki, ndio tunawatengeneza vijana wetu. Kwa hiyo juhudi hii anaifanya Alhaji Darwesh kwa kushirikiana na sisi viongozi wake, tunahakikisha tunawatengeneza viongozi wa baadaye. Kwa hiyo hili tunaomba kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, viongozi wetu popote pale tunapohitaji ushauri kwenu, basi msituache, tuendelee kuwa pamoja, tushirikiane kuwalea vijana hawa.
Hawa vijana wanahitaji malezi vizuri, na sisi tuwalee kiroho kupitia viongozi wetu ambao wamesababisha sisi leo tuyajue haya ambayo tumesimama. Kwa hiyo katika hili kiongozi wangu, mimi nikushukuru sana jua hilo, na baada ya hapo sasa niwakaribishe na ndugu zetu wote na mashehe wote ambao mmekaribia hapa na viongozi wote, karibie katika kata ya Zinga, iko salama. Na nashukuru pia kuona kamati ya ulinzi na usalama, kiongozi wetu polisi kata, karibu sana katika jambo hili. Tunashirikiana pamoja kiongozi wetu, tuko pamoja na Mwenyezi Mungu azidi kukupa nguvu inshallah. Katika yote ambayo tunaendelea nayo, Mwenyezi Mungu atubariki. Na mimi nafasi yangu ilikuwa sio kutoa mawaidha, ni kuwakaribisha viongozi, kuwatambulisha viongozi, lakini kubwa tuendeleze umoja na mshikamano, tuendelee kumwombea dua kiongozi wetu, baba yetu, kiongozi wetu Mheshimiwa Mufti wa Tanzania, na tuendelee kumwombea dua mama yetu, rais wetu wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, aiendelee kusimamia taifa hili bora na amani ambayo Allah ametutunuku. Tuendelee kumwombea Mwenyezi Mungu atubariki na atusimamie na atupe mshikamano viongozi wote. Mwenyezi Mungu atutie nuru na baraka kwa utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Baada ya haya machache, MC, mimi naomba nirudishe nafasi kwako. Nimewakaribisha viongozi na kuweza kuwatambulisha. Wama alaina illa albalagh mubin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unaangalia Al Kheri Online TV.